Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Headlines, na leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya mechi ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Nipo hapa na shabiki wa Yanga. Kwa hiyo mbona unaanza mapema sana kujinyosha? Usisahau utakuwa na mimi Latifa Kilasi, Hwesu Tili ya Ng'ande, na mambo yote yataendelea hapa KMC mpaka tutakapomaliza. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Unajinyoosha mapema.
Ah bwana, lazima nifurahi bwana, maana kuna watoto wengine bwana kwenye timu ya wakubwa kule, naona mpira kule wameona hawana. Sasa mwisho wa siku anaamua kuorganize na mashabiki bwana. Nilimsikiliza yule msemaji wao anakwambia nataka nikawanyamazishe wale mashabiki wa nyuma mwiko. Ah, sana tumiaga sana, anasema si nyuma mwiko. Anakwambia nataka nikawanyamazishe, lakini unaposema unakwenda kutunyamazisha, mashabiki wenyewe kwanza mpaka sasa hivi wana stress wao wenyewe kwanza. Wana mawazo ya Mangungu. Alafu lazima kwamba unataka uje tunyamazishe, unaweza? Mara ya kwanza aliomba sekta mbili, aidha football ama masumbwi. Sasa kiangalia logo ya Yanga yenyewe ikamtisha hapa. Angalia kwenye michezo si tuko vizuri. Kwamba mpaka sasa hivi hapo unaona kuna mwanadada hapa anacheza netball, ukiangalia hapa kuna mtu anacheza football, ukiangalia huyu wa katikati katenga ngumi, kwamba hata kwenye masumbwi tuko vizuri. Ame alivyoangalia kaona enda kufa. Mwisho wa siku ametuleta kwenye ndani kwenye football. Sasa huku huku kwenye football nimesikia za ndani na za nje kuna milioni 20. Sasa hiyo milioni 20 lazima iende daima mbele nyuma mwiko. Watoto wenyewe bado wana mawazo wanakwenda kutokea wapi? Wana mawazo kibao. Mpaka sasa hivi unaona timu lao chupili chupili, mashabiki chupili chupili, viongozi chupili chupili, hawaelewani. Alafu unatuita sisi ambayo unajua ogopa sana mtu ambaye unakwenda kukutana naye hana mawazo, hana pressure. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpaka sasa hivi ukiangalia unajua kabisa wamepagawa. Angalia mpaka sasa hivi kuna dirisha dogo linataka kufunguliwa katikati hapo. Angalia wameanza na wamemuokota yule kocha yule. Sio amemuokotea wapi? Kwa sababu unaposema yule kocha amemuokota, ndio ule kocha aliwafundisha wale Stellenbosch walipokutana kwenye kombe la shirikisho. Kocha yule kafa na watoto wa Mule. Sasa wewe unakwenda kumchukua. Unajua kwenye maisha mchukue kocha aliyekufunga. Kwa mfano kama mimi Benga alinifungaga. Kwa sababu nilishamuona kumbe kuna sehemu alituzidi. Kwa hiyo yule nitakuwa ni msajili mimi. Sasa wao walimdufua kocha yule. Mwisho wa siku wamemchukua huyo huyo. Uone kama anaokotana nao. Sasa hawa mimi naona bado ana mawenge. Sasa ngoja tukawape dawa. Wazungu wanapenda kuita zekiwa. Wanakufa hapa, wanakwenda kutokea wapi? Mimi sina stress.
Lakini sasa leo ikiwa kama ni siku ambayo watu wanataka wafanye mazoezi lakini wafurahi, hamuoni kama mashabiki wanaweza wakatumia nguvu kubwa ili kurudisha upande wao wa mashabiki wakawa na furaha?
Kwanza furaha wanakwenda kuitolea wapi? Wewe ukishakuwa na mawazo na mawazo tu. Mpaka sasa hivi wana organize na kwanza sasa hivi wana mawazo na Mangungu kwanza. Wanasema Mangungu aondoke na Mangungu anakuambia hapa sitoki. Kwa sababu Mangungu kawajibu kwa protocol kwamba kumchagua mimi nichaguliwa na wajumbe. Waambieni wajumbe aje nitoe. Hata jana juzi si juzi tumeona wamekaa na yule Magori yule. Mwisho siku anakuja kuwadanganya danganya na kuambia klabu yoyote haiwezi kumchukua mchezaji yoyote. Hivyo wewe unafikiri Mpanzu kwa nini anagongaga mabeseni? Hivi washawahi kujiuliza? Au Zoa kwa nini anagongaga mabeseni? Utakuta yeye na kipa, yeye na goli. Utasikia kaangua nazi, kaangua mapapai. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini?
Na mimi nataka nikuulize wewe, uwaga inakuwaga kwa nini?
Sasa unamuona Mpanzu anagongeshaga mabeseni au anaangua mapapai kwenye magoli. Yaani yule mwili upo kwa watoto wa Mudi, akili zipo Yanga. Wewe unaweza kufunga hapo. Unaliona mwili mwangu, mwili ili box. Kinacho control mwili ni akili. Kwa hiyo unapofika kwenye goli, baada uwaze sasa nifunge kwamba nichague nipige engo, nipige kushoto ama nipige kulia. Wewe unawaza unaambia sasa hivi ningekuwa nacheza na Mohamed Salah kule, ambaye ni wa Yanga. Wewe unaweza kufunga, ndio Mungu kutaka yeye na golikipa, yeye na nyavu. Anaokoa mapapai, anaokoa nazi. Kwa hiyo hawa watu mpaka sasa hivi wana mawazo. Dirisha dogo sili hapa, tunakwenda tena, bora apunguze kamdomo. Vinginevyo Mpanzu Yanga, Nzoa Mpanzu Yanga, Nzoa Yanga, yule nani yule Kibu Denis Yanga na yule mchezaji aliyomwimba juzi juzi kadogo kale kanaitwa kana kocheza namba 10 kale. Na kenyewe wakileta ujinga naye Yanga.
Nyie Yanga mnasema yule hamna kitu, sasa mnamtaka wa nini?
Tunawakomoa tu. Kwani hata Mohamed Salah walisemaga kwamba Mohamed Salah kashazeeka. Mohamed Salah si yule pale anakichevua. Unamwona akiingia uwanjani kwanza anakula mapiano kwanza kwamba ni jinsi gani kwamba anakuambia nipo kwenye timu kubwa, yupo kwenye pila uinome pila uiangasule. Kwa wale watoto mpaka sasa hivi na mawazo. Sasa we kocha yule mpaka sasa hivi za ndani mkataba uliompa. Haya. Nashangaa kocha yule baada ya kufikiria kwanza mkataba uliompa wenye kipengele kifungo nyingi. Unajua amempa mkataba gani? Wanasema bwana nataka uje utunoe, lakini masharti tunakupa utufikishe robo finali. Sasa kwenye ligi ya mabingwa. Sasa mimi napiga mahesabu. Kocha yule amekubali kuwafikisha robo finali bila kuvuta picha. Kwanza huyo anayemwambia amfikishe robo finali. Mpaka sasa hivi kichwa cha mwendawazimu shirika la ugavi halina hata point hata moja.
Bado ana mechi 4.
Mechi 4 ana uwezo wa kushinda.
Nyumbani miwili, ugenini miwili. Ana timu kwenda kushinda. Ana timu kwenda kushinda kwanza mechi.
Na muda sasa hivi amepata muda wa kupumzika, wa kwenda kujifikiria zaidi.
Kwa timu ile yake na Mpanzu na huyu kocha huyu ambaye ukienda kwenye ligi ya kombe la shirikisho kule yuko nafasi ya pili. Ukienda kwenye ligi ya kwao kule South Africa kule Stellenbosch wako nafasi ya tatu, mabonde kuinama chini. Yaani kutoka kule chini kule unahesabu ile alokuwepo chini kabisa 1 2, yuko nafasi ya tatu. Sasa si kichwa cha mwenda wazimu. Alafu huyo huyo akafikisha robo finali. Kipindi hicho tunakwenda kukutana naye Mapinduzi Cup Zanzibar kule. Labda nikimbie kule. Kule tunasema no street no surrender, naenda kumgonga kule.
Kwa nini sasa hakukimbia?
Kwa kocha huyu na mbagajua kule kule Zanzibar, kija huku mwezi wa tatu na mbufua tena. Ni kwa ndani kocha huyu atulinaye Pasaka. Mimi ushauri wangu ambao naweza kumpa kocha huyu, asije na mabegi mengi. Aje na nguo alizovaa mwilini, labda na zingine, labda achukue mbili tatu aweke kwenye mfuko wa Magufuli. Lakini akibeba mabegi mengi atapata tabu wakati kurudi nayo. Huyu kuna nguo zingine akija nazo nyewe hatovaa Tanzania hii. Mimi nakwambia tulinaye Pasaka huyu. Yule mzee wa mapiko yule. Nilitabiri mimi. Nikamwambia huyu tulinaye Krismasi huyu
Kwa nini nguo hizo asizivae?
asivae. Sasa wewe mkataba wenyewe uliompa kwamba tufikishe robo finali. Sasa robo finali inaanza lini? Kwanza kuitafuta robo finali inaanza tarehe 20 na ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Sasa piga mahesabu mpaka mwezi wa 4. Sasa mwezi wa 4 tayari kwenye ligi ya mabingwa kashatolewa. Kwanza kibufuliwa mchezo mmoja tu, biashara imeshaisha. Kwa sababu kwenye kundi lao kule nani timu ya kwanza iko na pointi 4. Alokopo chini nafasi ya pili ana pointi 4. Alokopo nafasi ya tatu ana pointi 1. Toto la Mudi ndio debe tupu halina kitu. Alafu sema kwamba aende akashinda. Alafu anasema awafikishe robo finali. Huyu atulinaye Pasaka huyu.
Sawa bwana, turudi kwenye mechi ya leo. Mechi ya leo inaonekana kuwa mechi ambayo mmeichukulia serious sana. Jana kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walionekana kuchota mchanga nini kukimbia nayo kwamba na mechi hii pia na yenyewe kidogo mmefanya fanya majambo.
Kwanza mechi hii nimeichukulia simple. Na ndio maana ukiangalia mimi katika mwili wangu kuna vitu fulani fulani hivi vimepungua.
Vitunguli.
Leo nimekuja na silaha, nimekuja na darubini, matunguli yangu nimeyaacha kwa sababu nimechungulia kwa babu kule. Aliambia hizo tunguli achana nazo kwa sababu nakwenda kucheza na mashabiki ambao wana mawazo. Hizo tunguli acha, na ndio maana zile tunguli nimeacha, vuvuzela nimeacha. Nikaona mechi yenyewe watoto wa Mudi nakwenda kuwagaragaza mapema. Sasa hapa ndo tunasema kabisa, tutasema timu mbovu, mashabiki wabovu, yani vyote vibovu. Ndio hiyo nakwambia kioza samaki moja kwenye tenga wote wameoza.
Wakiwapiga.
Nani mtoto wa Mudi? Wakinifunga hawa mashabiki watoto wa Mudi, wakaniacha mimi sishangilii. Unaona nguo zangu hizi? Wasaule nguo zangu zote, natembea mpaka uchi mpaka majewe mimi. Hey.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Hey.
Rudia hapo, rudia hapo vizuri watu wasikie kwa makini, eh?
Hey. Unaniona mimi rais wa heke wote Tanzania. Wakinifunga watoto wa Mudi, mashabiki watufunge hapa nikiwa kama rais wa Tanzania. Wakinifunga pap, wamechukua milioni 20 pale. Naomba nikamate wasaule nguo zangu zote wasepe nazo. Naomba serikali isiingilie nitakavyotembea uchi mpaka majoe kule. Mtoto Mudi atoke, mashabiki wenye mawazo. Na kwendaje kufungwa na watu wenye mawazo? Wasaule nguo zangu zote hizi. Natembea mpaka uchi mpaka majoe kule. Wanakwenda kutokea wapi? Wa mashabiki wenyewe na mawazo, wenyewe wanakuja hapa, wanakuja kwa kuvizia uwanja. Angalia mashabiki wa Yanga tulivyokuwa wengi. Wao sasa hivi nawatafuta na vijola vyao vile. Acha nikamning'inize kwa milioni 20 nakuja Yanga, mtoto Mudi anakwenda kuchomokea wapi?
Za ndani kabisa ya kwamba nyewe leo hii atakayewadakia pale golini Kobisi Kikala. Wewe huoni kama wewe jamaa mnaenda kufunga goli nyingi?
Nimekwambia hivi dada yangu, jamani, saa mpira tunaanza saa 12 na wewe tutakutana uzuri hapo. Nikitoka hapo tukutana unakuta napepea kama kumbi kumbi, nishamning'iniza mtoto wa Mudi 5. Tena akija kichwa kichwa naweza nikampiga weekend nzima. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi?
Nyewe wakati unamfunga goli zote hizo wenyewe wanakuwa wanafanya nini uwanjani ndugu yangu?
Kwani ile timu tunavyoibufuaga goli 5 kuna kwaga hamna golini?
Si timu yao hii, ni timu ya mashabiki.
Sasa wewe unajua ndo maana wewe unataka nirudi kama matangazo ya vifo. Nimekwambia tunakwenda kukutana na mashabiki wenye mawazo. Yaani sisi sasa hivi katika mashabiki ambao wanatamba sasa hivi wameweka shida chini, wanarusha mikono juu. Mashabiki wa Yanga, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi na mawazo, wanamwazia Mangungu yule. Wanawaza jinsi gani ya kumtoa. Na wakati kipindi hicho wanawaza kumtoa, kumbuka wale ni mashabiki, hawezi kumtoa, sio wanachama. Sasa nakwenda kukutana nao mashabiki ambao tayari tumeshawaka moto. Unajua ogopa sana gari ambayo imeshachanganya. Ipo service road inakuja namna hii kama umeme. Alafu unakwenda kukutana kibajaji kibovu. Yaani sasa mi gari zima limewaka spidi 130, alafu unakuwa kukutana na bajaji mbovu na watoto wa Mudi. Wanakwenda saa 12 tutakutana kule. Watoto wa Mudi wachomoki humu. Tunataka tukagee mawazo juu ya mawazo. Wanakwenda kutokea wapi watoto wa Mudi?
Sawa basi, mna nini cha kuwaambia wachezaji ambao wanakwenda kuwawakilisha siku ya leo?
Niwaambie mashabiki, ni mashabiki wenzangu.
Niwaambie kwanza si wanachama. Niwaambie wanachama wenzangu watuwakilishe vyema kwenye pitch. Wao wagaragaza kina Mzalamo kama atacheza, wao wagaragaza kina Jibisirana kama anacheza, wao wagaragaze kweli kweli zisipungue goli 5. Tunataka heshima iwepo mjini. Tunataka timu kubwa liwe bovu, mashabiki wao wabovu, samaki moja akioza, wote wameoza. Yani leo nakwenda kupiga sini na kulaga kuku mzima ule. Leo nataka nini na kifaranga leo. Yani leo nakula kuku na kifaranga chake. Nimekula kifaranga nimekula. Anakwenda kutokea wapi mtoto wa Mudi? Kwa pila lile bovu, kwa mashabiki hao wenye mawazo, anifunge mimi. Wasaule nguo zangu za milioni ya mabilioni ya pesa sepenazo jamani.
Nguo hizo za mabilioni.
Mavazi. Wewe unajua mawani yanapatikana Tanzania haya? Mawani yanapatikana Bernabeu kule kwa kina Old Trafford, kwa kina Fernandes, mawani yanapatikana kule. Mawani yanapatikana Manzese. Wewe ukitaka tena na kumegaza ndani. Ukitaka kujua hata kwenye ligi ya mabingwa wamekata tamaa. Jezi zao zinauzwa 12,000 sasa hivi.
Jezi zote zinauzwa bei hiyo bwana.
Nenda pale kwenye jengo lao jana, nimeenda kwenye jengo lao la Msimbazi pale, Msimbazi Center pale. Nimekuta zimetandikwa pale, zimewekwa kwenye meza. Wameweka kispika, zinauzwa kama nyanyasaru za kutoka. Unajua jezi zao zinafanana na nyanyasaru. Unajua nyanyasaru nyekundu na jezi zao nyekundu. Sasa jana nimeona wanatangaza wakiwa wameweka juu ya meza, wanatangaza kabisa 12,000 wanamaliza jezi hizo. Sasa ukitaka kujua ligi ya mabingwa kakata tamaa, jezi inauzwa 10,000. Kacheza michezo miwili ya ligi ya mabingwa, kacheza ligi kuu michezo mitano, kashakata tamaa, jezi inauzwa 12,000 mpaka kwenda kukata kucheza katikati ya msimu. Jezi sipouzwa 7,500 mimi sijui.
Sasa kwenye hii issue ya jezi, jezi zote hapa mjini zinauzwa bei hiyo. Ila nyie Yanga mmeonekana kukaa kimya na kuto kutangaza kama pia jezi zenu zinauzwa 12,000.
Yaani jezi ya Yanga haijawahi kushuka thamani hata mara moja. Jezi ukienda kuitafuta jezi ya Makambo mpaka leo inauzwa 40,000. Sasa Makambo aliondoka leo. Sasa mtu kacheza michezo miwili kwenye ligi ya mabingwa, mtu kacheza michezo mitano kwenye ligi kuu, bado jezi inauzwa 12,000. Mpaka atakapokuja kucheza michezo mingine mitano, jezi inauzwa 7,500. Mpaka msimu unakwenda kuisha isipouzwa 2,500 mimi sijui. Jezi ya Yanga haijawahi kushuka thamani hata siku moja. Hii Golden Denifu, wewe ushawahi kuona Golden Denifu inauzwa bei nafuu?
Huyo ni shabiki wa Yanga jamani, huko hapa anajinadi kweli kweli na kila kitu chao. Tusubirie ikifika muda wa mechi nini kitatokea. Asante sana.
Waambie watoto wa Mudi leo 5.